Na bila shaka mpenzi mtazamaji, tumeingia kwenye awamu nyingine, awamu ya pili, awamu ya mazungumzo. Hii leo tukiangazia masuala kuhusiana na vijana, hata baada ama siku baada ya maadhimisho ya siku ya kuweza ama siku ya kimataifa ya ujuzi wa vijana ama ukipenda World Youth Skills Day. Na hivyo basi tunaangazia tu masuala kuhusiana na vijana na pia ujuzi. Baadhi ya vijana labda wangehitaji ama kuweza kuwezeshwa kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kufanya mambo mawili matatu katika taifa la Kenya. Hivyo basi ndani ya nyumba nitakuwa nikimshirikisha mgeni wangu ambaye ashafika, ambaye ni Alvin Mukabwa. Kumbuka kwamba ni kaimu mkurugenzi mtendaji kwenye Generation Kenya. Pia atatueleza zaidi kuhusiana na yeye ni nani, anaketi kama nani, kuhusiana pia na mada ya siku ya leo, atuweze kutusaidia kudadavua masuala kuhusiana na vijana na pia wakati ambapo tunaangazia mada ya vijana na ujuzi. Karibu sana kwenye runinga ya TV47. Yes, na pia tunajua tarehe 15 tuliweza kuadhimisha World Youth Skills Day.
Shukran Chichi.
Labda utasema kama taifa tuna jambo la kusherekea ama unaona tu ni siku kama nyingine? Have we moved forward ama bado tuko pale pale ama tumerudi nyuma kwenye masuala kama haya?
Kwanza shukran kwa kuni-invite kwenye hii show.
Yes.
Kwa majina ni Alvin Mukabwa.
Mhm.
Mimi ni CEO kwa organization inaitwa Generation Kenya, ambapo kazi yetu ni kusaidia vijana kupata kazi kupitia ushirikiano na waajiri.
Aha. Mhm. Aha.
Swali ambalo umeuliza ni la muhimu kwa sababu kama nchi lile tatizo tuko nalo kubwa sana.
Alvin, hold tu kidogo maana tunaarifiwa kwamba kidogo microphone yako haifanyi kazi. Labda mpenzi mtazamaji, wapo unajiunga nasi wakati ambapo tunatengeza tengeza mitambo, kumbuka kwamba unaweza tufuata moja kwa moja kwa njia ya Facebook ambapo ni TV47 Kenya, njia ya YouTube tuko mubashara, pia Facebook tuko mubashara ambako ni TV47 Kenya, kwenye njia ya X ama ukipenda Twitter kama ilivyojulikana hapo awali ni kwamba ni @TV47. Hivyo basi pia tutakupa nambari uweze kupiga simu uweze labda kutujuza mawili matatu na pia uweze kuchangia mada yetu ya siku ya leo. Ukiwa na swali lolote, kumbuka pia unaweza muuliza Alvin, maana amesema anatoka kwenye kituo ambacho kinawatafutia vijana ajira. Na hivyo basi mpenzi mtazamaji, nitakukaribisha sana kwenye mazungumzo haya uweze kuchangia na pia uweze kufuatilia mada hii. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapo awali, tunaangazia masuala kuhusiana na vijana na tunaangazia masuala kuhusiana na ujuzi, jinsi ambavyo yule ambaye ni Rais William Ruto alisema wakati wa kampeni zake ni kwamba mojawapo ya ajenda zake ni kuweza kuhakikisha kwamba anawapa vijana ajira, na pia ajenda nyingine ni kwamba ni kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaweza kukidhi mahitaji. Na hivyo basi maswali yanasalia, je, Wakenya ama vijana wameweza kuwezeshwa jinsi ambavyo wanaweza ama vipi? Hivyo basi tufuatilie moja kwa moja kwa njia hizo za simu. Kama nilivyosema, unaweza kutupigia pia kwenye Facebook utufuatilie mubashara kila wakati. Kumbuka kwamba kauli yako inakubalika hapa kwenye runinga ya TV47, tunajadiliana tu. Na hivyo basi kumbuka kupitia nambari ya WhatsApp pia unaweza tuma ujumbe chini kwenye kiwambo chako hapo, unaweza angazia nambari hiyo na pia unaweza piga simu kupitia nambari hiyo. Hivyo basi nizidi kumshirikisha Alvin aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana labda na kule ambako anatoka na pia kuhusiana na tunapoadhimisha siku ama siku ambayo tuliweza kuadhimisha tarehe 15 ya Julai, labda kama taifa tuna lolote la kusherehekea ama vipi? Alvin, labda ninajua kwamba microphone yako sasa iko sawa, utujibu, endelea na mazungumzo.
Shukran. Shukran, shukran. Asante kwa kuinvite kwenye show yako.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Alvin Mukabwa na mimi ndiye CEO wa organization ambayo inaitwa Generation Kenya, na sisi tunasaidia vijana kupata ajira kwa kuensure kwamba tunaanza na employers ambapo tuna identify zile job opportunities ambazo ziko, alafu tunawapa mafunzo, alafu tunawarejesha kule kwenye kazi.
Naam.
So sisi hatufanyi tu training, tunaanza na kazi ambapo alafu tuna train, alafu sasa tunarudi kuconnect wale youth na ile kazi ambayo tumeidentify.
Kisha mna train. Kabla hata tuingie kwenye swali langu, mnaanza na kazi kisha mna Unamfunza ama unampa ujuzi.
Yeah. Tunaanza Ndivyo.
Vipi ambavyo unajua mtu ako skilled ama mtu labda anafaa kuwa katika eneo fulani? Tunaweza kusema kwamba uniangalie useme kwamba Chichi anaweza tangaza, Chichi hawezi tangaza. Mnaangalia nini hasa ndio muweze kupatia mtu ujuzi?
So sisi tunaanza kwanza na kuangalia kwenye uchumi, alafu tuna identify zile sectors ambazo ziko na employment. Kwa sababu hapa nchini Kenya tuna tatizo la kipekee ambapo kuna karibu milioni 1 ya vijana ambao wanaingia kwenye job market.
Kweli.
But at the same time ukiongea na wale employers wanasema hakuna good ambayo wanaita entry level talent. Then unapata hii ni tatizo la kipekee ambalo si shida tu ya unemployment, ni shida pia ya skills mismatch. So tunaanza na kuidentify wale employers, tunakaa nao kujaribu kuunderstand zile ni skills gani zinahitajika ambazo tunaziseparate between technical skills na pia zile behavioral skills, mindset, vitu kama heshima, mawasiliano, vitu kama hivyo. Kisha collect hiyo information, hiyo ndio information ambayo sasa tunaweka kwenye training.
Aha.
Na ambapo pia tunajaribu kuunderstand hizi sector, ile tunaita profile of young people. Kwa sababu unaweza pata kuna sekta moja hata tuangalii mafunzo. Tunaangalia tu the technical skills ambazo tuseme one of the sectors tunafanya kazi ni ile ya ushonaji. Unapata mtu kama huyo hahitaji kuwa na zile degrees ama nini, hahitaji tu kujua kutumia mikono na pia macho.
Tere.
So sisi tunaanza kwanza na yule employer. Kabla tufike hata kufanya mafunzo, inamaanisha tusha identify at least 1.5 times the number of jobs ambazo zinahitajika. Then ukishafanya training, tuna kumatch back kwa ile employment ambayo tulikuwa tume identify. Lakini cha muhimu pia ni kusema kwenye training yetu 70% ya hiyo training ni experiential, kumaanisha tunakufunza kile kitu ambacho unaenda kufanya kazini.
Aha.
And then 30% ni hiyo behavioral, hizo na mindsets na professionalism, kwa sababu ile technical skill yaweza kusaidia kupata kazi, but kama hauna hizo behavioral na mindset na professional, pia kuweka hiyo kazi itakuwa ngumu. So tunapata the right mix between the two. Yes.
Kwa hivyo kwanza kabisa ni maadili.
Kabisa.
Aha, good. Na pia ningetaka nijue kwa sasa, wacha kwanza tuangazie shirika lenu kidogo tu. Kwa sasa labda mmeweza mna vijana wangapi? How well are they so far so good kuweza kuingia kwenye job market?
Tangu tuanze Generation miaka 10 iliyopita, tumesaidia vijana karibu 40,000.
Ah.
Na kwa hao vijana 40,000, at least 80% of them wameingia kwenye kazi within 3 months, na hiyo nambari ina grow up to around 90% at 6 months. Na hii it's possible kwa sababu tunaanza na kuidentify zile jobs na tuna work very closely na waajiri kwa sababu wako part of the process, in the sense that one, pia kwa sababu si skills tu, inategemea pia huu kijana unamsaidia aje kutransition kutoka kwa skilling hadi kwenda kwa employment.
Ndio.
Yeah, so sisi pia tuangalii tu mtu apate kazi, tunaangalia pia hiyo kazi unakaa kwa miaka mingapi. Na sasa hivi about 40, 74% ya wale watu wameenda kwa program zetu, wanaendelea kuwa kwa employment 2 to 5 years down the line.
Ndio.
Yeah.
And kabla kijana aje kwenu, mmesema you have the employers.
Yes.
Tueleze iwapo mko na ile ama wakati mwingine mnaenda mki randomly pick kutoka kwa vijiji ama vipi labda?
So sasa hivi kwanza tuko proud hapa nchini Kenya tumepartner na more than 400 employers. Lakini sasa tukifika kule kwa kutafuta vijana, tuko na many channels ya kutafuta vijana. Channel ya kwanza ni wale vijana ambao tumesaidia wenyewe, kwa sababu akishasaidika anaenda pia kuambia wenzake, anaambia pia familia yake. And then ya pili pia we partner very closely with government.
Naam.
Unapata pia Ministry of Labor, pia tukitaka kupata vijana tunawaandikia pia, sometimes wanafanya circulars alafu wanatupa vijana. Pia tuna partner na county governments kama County Government of Nakuru, ambapo tukitaka kutrain vijana wametupa hadi facilities za kufanya training. County Government of Nakuru tunaongea nao alafu wanafanya hiyo communication. Pia tuko kwenye mitandao, tuko kwenye Facebook, tuko kwenye TikTok, tuko kwenye Instagram, ambapo tukitaka kuanza training pia tunaita vijana, tunawaambia tunataka kufanya training. Tunafanya pia kazi na yale mashirika kama makanisa na pia NGO zingine kule mtaani. Yeah.
Na pia ningetaka kujua kama mnahitaji kiwango fulani cha masomo wakati ambapo mnachukua wa vijana, ni lazima labda mtu akuwe amesoma kwa ama kijana anafaa kuwa amesoma hadi kiwango kipi wakati ambapo labda unamchukua?
Sasa Nilipoanza nilisema sisi tunaanza na waajiri, na ukianza na mwajiri, ile conversation ya kwanza una identify vitu kama vitatu vinne.
Ah. Mhm. Mhm.
Kitu cha kwanza ni how many job opportunities do you have?
Mhm. Mhm.
But kitu cha pili ni unapo collect hizo technical na behavioral skills, unajaribu kuunderstand pia profile ya ule student.
Mhm.
So utapata programs different ziko na different requirements.
Mhm.
Kama program yetu moja, sekta ambayo tuko ni ya ushonaji, utapata hiyo sekta hata tuangalii kisomo, bora tu waweza ongea na uko na hata primary certificate, unaingia kwenye job.
Aha. Mhm. Oh.
Lakini utapata sekta ingine ambayo tuko kama BPO sector, utapata hiyo wanahudumia companies ambazo ziko nje ya Kenya, na one of the biggest mode of communication ni English.
Mhm. Mhm.
So utapata education requirements pia zitakuwa juu kidogo in terms of English standards.
Mhm. Mhm.
Kuna sekta zingine watahitaji diploma.
Mhm.
So sisi tunafata yale maagizo ambayo tunapewa na waajiri.
Mhm.
Yeah, that's why tuna work nao sana
Mhm. Kumaanisha hii siku ya World Youth Skills Day ilikuwa muhimu sana kwenu.
kabisa.
Ehe, na pia uweze kutueleza ndio we are walking around the streets na pia tunaangazia serikali sana, maana wakati ambapo Rais William Ruto alikuwa akifanya kampeni zake alisema ajenda ya kwanza kuhakikisha kwamba kijana ana ajira. Je, wakati ambapo mliadhimisha, maana wengine wanasema kwetu hatukuadhimisha maana hatuna ajira.
Yeah.
Unaona kama taifa tuna kila sababu la kuadhimisha siku hii ama kuna changamoto za ajira katika taifa lake?
Kuna sehemu ambazo serikali imefanya very good things na kuna zile sehemu ambazo kuna areas of improvement.
Aha. Mhm.
Wacha nianze na some of the good things ambazo serikali imefanya.
Naam. Mhm.
One of the biggest challenges ambayo tuko nao, ambayo inafanya waajiri wanasema wapati talent, ni ile mismatch between yale mafunzo yanafanywa kwenye shule na zile skills ambazo employers wanataka.
Mhm. Naam. Ndio.
The first good thing ambayo serikali ilifanya kwenye curriculum ni introduction yenye walifanya kitu inaitwa modularization, hiyo ambayo ni competency based education system, ambayo sasa ina enable mtu, iko na different entryways na different exits.
Mhm. Oho. Aha. Mhm. Mhm.
And one of the areas of implementation, especially on the technical skills, ina require kile kitu ambayo inahitaji inaitwa dual training, ambayo pia ilikuwa launched na government.
Aha. Mhm.
Na part of dual training unapata the requirement ni kwamba mafunzo 50% ifanywe shuleni, 50% ifanywe kwenye industry.
Mhm. Mhm.
Na hapo unaona hapo sasa ina ensure kuna ile coordination between the industry na pia kuna coordination na wale waajiri.
Mhm. Mhm.
Alafu pia yule kijana akitoka shule hana tu theoretical, ako na ile information ambayo aweza msaidia kufanya kazi.
Mhm.
The other thing ambayo imefanyika pia ni hiyo modularization pia imesaidia. Utapata kuna sekta zingine, tuseme kama sekta kama construction.
Mhm.
Construction iko na many skills.
Mhm.
Utapata kuna mtu anafanya tu tiling, kuna mtu anafanya tu electricals, kuna mtu anafanya plumbing. Kitambo ungehitajika kufanya masomo yote ndivyo upate certification.
Mhm.
Na hii modularization, waweza enda tu shule ufanye tiling.
Mhm.
Ukipata certificate ya tiling unarudi kufanya kazi.
Mhm.
Baadaye ukitaka kuongeza utarudi ufanye plumbing.
Mhm.
Hivyo polepole ukifanya ile wanaita scaffolding, baadaye ukuwe na diploma yako.
Mhm. Mhm.
So I think hiyo ni kitu nzuri sana ambayo government imefanya.
Mhm.
But in the process pia kuna areas of improvement kwa sababu skills ambazo zinahitajika zinapeanwa na private sector.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kuna zile structures ambazo government imeweka za ku make sure that private sector wanakuwa engaged na involved kwa hizo curriculum development na vitu kama hizo.
Naam.
Pia pale tunaona bado kuna weaknesses kwa sababu kuna zile structures zimewekwa by government kuensure hiyo ina happen, one of them being sector skills advisory committees, kwa sababu wale ndio ambao wako na ile serikali inaitwa occupational standards.
Naam. Mhm. Ndio.
Ndio inafaa wakitengeza hizo occupational standards wana work na institutions kama National Polytechnics, kama TVET CDACC, kama NITA ku make sure that wanatengeneza zile training.
Mm.
Kama kuna gap pale, it becomes very difficult for there to be a coordination between private sector.
Mhm.
So that's one of the things ambayo iko na area of improvement.
Mhm.
The second thing kwa hii dual training, dual training ni kitu kizuri sana, lakini pia utapata some of the private sector employers hawana the correct infrastructure Ya kuimplement hiyo dual training, kwa sababu sasa wako na burden ya kutumia zile resources wako nazo kuimplement biashara wako nayo saa hii, but pia wanahitaji kusaidia training institutions kufanya ile dual training.
Mhm. Ndio. Aha. Ndio.
So kuna limitation ya resources pale ambapo pia serikali inafaa iangalie. Na ndio maana sisi kama Generation, naweza kupea example ya kitu ambacho tumefanya.
Ndio.
Tumekuwa tukifanya mafunzo katika ushonaji na tukarealize some of our employers hawana hiyo infrastructure. Kitu ambacho tumefanya ni tumeanzisha dual training hub ambayo iko na actual production. So unapata kama employer hawezi tupea hizo facilities, tunafunza kijana alafu anafanya actual production kwenye shule, kwenye factory yetu. Akitoka pale aende kwa employer, anakuwa ako na ile experience. So that's one of the areas ambapo pia I think serikali na private sector inafaa waongee, wajue watapata usaidizi kivipi.
Umezungumzia mazuri na labda areas of improvement. Tunasema mgala muue na haki mpe. Ni kweli, shukran. Lakini wakati ambapo pia tunaangazia masuala ya ajira, ujuzi, swali linasalia, je, ndio umezungumzia uzuri ama areas of improvement na pia hatua ya serikali, lakini kwa nini bado tunaona vijana wanalia ajira wakati ambapo kuna masala kama yale ambayo mnazungumzia kwenye Generation Kenya?
Ndivyo.
Why do you think the youth wanalia sana kuhusiana na ajira kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu pia, wajua mambo ya ajira, tumesema kuna si tu shida ya youth unemployment, kuna issue ya skills mismatch, but pia kuna shida ingine ambayo inaokaa ambayo tunaita ni jobs gap, kwa sababu wale vijana ambao wanatoka kwenye shule na zile job opportunities ambazo ziko hazimatch.
Naam.
Na hiyo inafaa pia tuanze kuunderstand the employment structure ya country, ndivyo tujue tunaelekea wapi. Around 80% of the Kenya employment structure ni informal. So hapo ndo kitu ya kwanza inafaa tu appreciate.
Ndio.
Kitu cha pili inafaa pia tu appreciate zile highest employing sectors sio necessarily the highest productive. Utapata pia one of the biggest sectors Kenya ni agriculture, lakini pia sio vijana wengi sana wako na kazi kwenye agriculture. Unapata wale wenye wako kwenye agriculture wako na ile kitu inaitwa underemployment. So those are the first things inafaa tuanze ku appreciate. Tukisha appreciate, pia tunaangalia mfumo wa elimu.
Ndio.
Huo mfumo wa elimu unaongea ama una match the needs of the specific sectors, kwa sababu ukiangalia kama we are dealing with heavy informal sectors, some of the institutions that are best equipped kutrain for informal sector ni TVETs.
Ndio.
Lakini wengine wetu hata tukigrow up tulikuwa tumepewa ile mawaidha kwamba TVET ni ya failures.
Lazima tuende university, si wote.
Lazima, exactly. Lakini unapata kama informal sector, nikupe tu one example.
Ndio.
Informal sector haitangoja for 4 years mtu asome ndio aingie kwenye kazi. But TVET sasa na hii new system tuko nayo inatupea an avenue ya kuna short term skilling ambapo unaweza enda ufanye skills kidogo, upate certification na pia ufanye kazi. So those are some of the things ambazo tunafaa tuangalie. But most importantly pia inafaa tufanye sisi hapa Generation kitu ambacho tunafanya ni tusifanye tu mambo ya training, to make sure that training inafata kazi. Tunaanza kwanza na kujua kazi ziko wapi. Tukishajua hizo kazi ziko wapi, tuna understand ni shida gani ambazo hizo our employers wako nazo.
Right. Aha. Aha.
Tukisha understand hizo shida, ndio tuna train wale vijana, na hatuwatu train tu, tunawasaidia pia kuingia kwenye kazi.
Nam, shukran, naarifiwa muda unatupa kisogo, ndio maana nimeangalia hivyo, lakini ningehitaji ujibu swali la umesema ndio kuna ile kasumba ya kusema kwamba kila mmoja ama kila mmoja wetu lazima aende university na wengine wanahepa ama wanakwepa sana kwenda TVET. Kwa mtazamo wako unaona kana kwamba hiyo kasumba imeisha ama bado iko? Maana kuna wale wanasema ninasoma niende university. What is your take?
Hizi institutions zote ziko na their role, kwa sababu ukiangalia hivi hapa nchini Kenya kuna kitu inaitwa Kenya National Qualification Standards, na hiyo Kenya National Qualification Standards iko na framework ambayo iko na different levels.
No.
Level ya kwanza ikitoka from level 1 all the way to level 9. Unapata level 1 ni primary school education, level 2 ni secondary, level 3 all the way to level 6 ni pale ndio TVET na NITA wako at different levels.
Ah.
And then ukitoka pale sasa unaingia degree ambapo kuna universities all the way to postgraduate. Sasa si it's not an issue of either or, it's an issue of ile skill unatafuta Where is it best served within that system and structure? But pia kuna hiyo shida ambapo wazazi saa zingine wanaona mtu akienda TVET wanaona ni failure.
Wanataka ni lazima tuende university. Alvin, ningetumai ya kwamba tungepata wakati zaidi, lakini tupe usia wako wa mwisho wakati ambapo tunatamatisha kipindi hiki. Utasema nini na hasa watu watakupataje? Generation Kenya wanawatapataje?
So kitu cha kwanza, Generation tunapatikana kwenye mitandao, kuja www.generation.org utatupata pale.
Naam.
Enda kwenye Twitter, enda kwenye Instagram, utafute Generation Kenya, utatupata pale na unaweza engage na sisi, kuja uone program zetu na tutawasaidia aje. For me ni ku encourage vijana kwa sababu ukiangalia state of the economy na vile mambo iko, maisha ni magumu.
Naam.
Na vijana tuwezi sema things are okay, hakuna ajira na vitu kama hizo, but pia kuna opportunities.
Naam.
Yeah, so it's wanasema even as you pursue dignity, can you survive first? Yeah, so what opportunities are there ambazo tunaweza chukua to engage na watu kama sisi, tuna engage na serikali, tuna engage na other partners ku make sure we are here to serve our young people.
Naam. Naam.
Shukran.
Shukran sana kwa wakati wako na kuitikia wito wa TV47. Na mtazamaji, amekuwepo Alvin Mukabwa ambaye ni kaimu mkurugenzi mtendaji Generation Kenya.
Asante sana.
Ameweza kuzungumzia masuala kuhusiana na vijana na ujuzi ambayo ilikuwa ni mada yetu siku ya leo. Na hivyo basi amezungumzia mengi kuhusiana na vile ambavyo labda vijana wanaweza kupata ujuzi. Pia akazungumzia kuhusiana na shirika lao la Generation Kenya, unaweza labda wafuata kwenye tovuti zao mbalimbali. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, tunafika tamati wa mazungumzo hayo, na shukrani za dhati kwa wale wote ambao wamefanikisha, pia shukrani za dhati kwako wewe mtazamaji kwa kuweza kutegea runinga ya TV47. Nimekuwa wako Chichi Josephine Kariuki, mtafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Sibaloi. Shukrani za dhati na uwe na usiku mwanana.